Ladies and gentlemen, niko na Mabantu na Mabantu wako Zanzibar na wamepiga show moja ya kibabe sana. Actually nilikuwa nasubiria kuja kuona ngoma ya Star itakuwaje vibe lake, lakini vibe was so lit, ilikuwa noma sana. Hizi ripoti za AyoTV pamoja na MillardAyo.com kama kawis. Mimi na ripoti kutoka visiwani Zanzibar na niko na Mabantu, kati ya watu ambao sasa hivi ama kati ya kundi ambalo sasa hivi ukilita kwenye show lazima ujipange kwenye mtonye. Bado tuko vizuri, tuanzie hapo.
Alhamdulillah, Mungu ana namshukuru Mungu mzee.
Tuko fresh kabisa. Karibu sana Zanzibar.
Eh, bwana, shukrani sana bro.
Actually ni mara ngapi hivi unafika Zanzibar?
Si kama mara nne tatu hivi naingia Zanzibar ya.
Mara tatu eh.
Ya, lakini kwa Zifu ni for the first time.
First time kabisa. Bana, tuko fresh kama kawa.
Tuko fresh kabisa. Kama kawa.
Naona vibe ilikuwa solid, ilikuwa noma sana.
Kabisa kabisa bro.
Hivi Mabantu wanafanya nini before ili wapate show kali, show nzuri?
Ah, always, kwa sababu ni kazi yetu. Kwa hiyo kila sehemu ambayo tunaingia itabidi tuachie kitu the same au kuzidisha, kwa sababu ndo ofisi, au sio? Kwa hiyo lazima tufanye kitu kwa ajili ya kulinda kazi zetu. Kwa hiyo si kabla ya chochote kwenye show tunaangalia hii ni kazi, alafu ni mashabiki zetu wanatupenda, so lazima tuwape kitu kizuri, hadi kesho na kesho kutwa tuhitaji tena.
Yeah. By the way, sasa hivi inafanya vizuri na unaonaje mapokeo ya Zanzibar? Yani ulitarajia watu wataimba, watabang nayo namna hii?
Of course, Mabantu tunaheshimu upendo wa kila sehemu, au sio? So Zanzibar ni sehemu ambayo tuna request zilikuwa nyingi sana, especially ilivyotokea show ya Ziff, tukasema ile tuna kila sababu ya kuja kuonyesha na wao kutuonyesha upendo, au sio?
Exactly. Yeah, sure.
So tumeenjoy, upendo umekuwa mkubwa, na imezidi kutupa matumaini kurudi tena Zanzibar next time.
Kabisa. Tamasha la Ziff ni kubwa sana Afrika. Actually unajisikiaje kuwepo kwenye tamasha la Ziff as Mabantu? Mnajisikiaje?
Faraja, na uona ukubwa wa Mabantu kwa sababu is not easy. So kila mtu anaweza akaja kufanya unaweza kufanya show nyingi ila si ikawa sio Ziff. So kwetu sisi ni bless, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeipokea na tutailinda ili tuweze kuhakikisha huenda kila mwaka tunakuwepo.
Mabantu kwenye ngoma zao hawana ngoma za mapiano, lakini still watu wana bang bang nao. Unaona nini yani? Unaona nini hapo?
Because Mabantu walikuja na mziki wao, au sio? Na mziki wao still upo on top. Kwa hiyo mapiano pia ni mziki ambao umekuja kwenye trend, au sio? So ni muziki ambao umekuja kwa wakati mmoja. Tuna kila sababu ya kuendeleza tulichokitengeneza, au sio? Mapiano sio mziki ambao Mabantu tumeutengeneza, ila mziki tunaofanya ni mziki ambao tumeutengeneza. So na bado upo kwenye on top. So kitendo cha kuacha kwenda kufanya mapiano huenda tunaweza tukaushusha muziki ambao tumeutengeneza sisi wenyewe. So tuna kila sababu ya kuukazia sound yetu. Imadi hatuwezi jua huko mbeleni inaweza kaa nao pia kapendwa kwenye nchi za jirani kama ilivyokuwa mapiano sasa. Yeah.
Kwenye ngoma ya DJ mlipita vizuri sana, hamkuwahi kuwa na vibe nalo labda piano au niaje?
Haina maana kama hatuwezi kufanya mapiano, ila nimemaanisha kwamba tuna sound ambayo ipo on top kama ilivyokuwa mapiano. So ikija kwenye biashara, kama kuna mtu anatia hela anataka tufanye mapiano, tunafanya kwa ajili ya pesa pia. So tunafanya kwa sababu pia tunaamini tuna mashabiki zetu ambao wanapenda mapiano.
Yeah. Chap chap labda mtu aeke ngapi yani faster faster hivi kama Mabantu yani mtu aeke ngapi labda ili kama hiyo biashara ambayo unasema, kwa sababu umesema mtu aeke mzigo mezani alafu tufanye piano yani
Nikimaanisha katushai kufanya kwa sababu ilikuwa biashara. Kwa hiyo mtu alifika, walifika, nafikiri tumefanya kama tatu. Tumefanya mapiano zote za kushirikishwa ambayo tumefanya ya jamaa fulani yupo from America, tumefanya na RJ the DJ, tumefanya na Ozu ambazo zote tumeshirikishwa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kile kilichohitajika kufanyika. So kufanya tunafanya na kwa ubora ule ule, ila kwa upande wa Mabantu sasa inaweza ikawa changamoto kidogo.
Kabisa kabisa. Last time mlitangaza kuhusiana na dau ambalo kwenye show watu wana ambalo mnaliweka mkwanja ambao mnauweka, na kwa mujibu ambavyo ulikuwa unavyosema una deserve, of course mna DJ, mna nyinyi, mna nani, kwa hiyo lazima wachukue chao au wachukue cha kwao, na vile vile pia mmesema kwamba inategemeana na sehemu ambayo mnaoenda. Tamasha la Ziff labda ni kile kiwango ambacho mlichosema au ni zaidi kwa sababu labda mmevuka?
Of course, ndio maana hata ukiangalia timu imekuja ile ile kama nilivyoongea. Timu lazima iwe na watu watano, wasanii wenyewe, manager, photographer na DJ, au sio? Na wote umewafanyaje? Umewaona.
Photographer, our DJ, au sio, manager, wasanii tupo hapa. Kwa hiyo ukiona paka tupo hapa, wana kila sababu ya kuvikizi vigezo vya kuwatoa mabantu walipo na kuwaleta hapa. Huenda singewezekana basi tusingekuwepo hapa. So all team ipo hapa, au sio? Kwenye upande wa malipo huko kila kitu kimeenda sawa, that's why we here. So shout out for Show Entertainment kwa kuweza kulifanikisha hili.
Kwa hiyo ina maana leo imepanda zaidi, kwa sababu mliwahi kusikia mkisema kwamba mkienda sehemu nyingine zaidi inawezekana ikapanda zaidi. Kwa maana imepanda zaidi ya milioni 10, labda tupo kwenye 40, 30, au imekuwaje wazee?
Na nilisema inategemea na show, sio kama kila show inaweza kama milioni 10 tu.
Ah, okay.
So lolote inawezekana. Haina maana kama kila show tutakayoenda kufanya basi itakuwa milioni 10.
Wasiogope.
Zingine zinapanda, nyingine zinashuka kutokana na show. Yeah.
So chochote cha kwa Mabantu baada ya Star na ngoma nyingine nyingine ambazo hapa zimekuja. Of course Star bado inafanya vizuri. Ngoma na Harmonize pia inafanya vizuri. Chochote kile kwa mwaka 2000 na cha kufungia mwaka, kuna chochote kile kwa Mabantu tarajia?
Wa stay tuned tu, kazi zipo nyingi sana, so kuangalia tu muda gani sahihi wa kuhitaji kazi mpya. Cause kama unavyosema Star still inafanya vizuri. Toka tuache Star, hii ndio show yetu ya kwanza tuna perform Star. Ushaelewa sio? Kwa una kila sababu kuona kama Star bado ina nguvu.
Kwa mara ya kwanza Star ndo mna perform Zanzibar.
Tumeperform Zanzibar, au sio? Kwa hiyo still ina nafasi yake. So inshallah panapo majaliwa muda wote saa wote ikihitajika kazi mpya tutawapa, kwa sababu tunafanya kwa ajili yao. Yeah.